Sawa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majina yangu naitwa Rashid Mohamed Rashid, ni katibu tawala katika wilaya Ikungi iliyopo katika mkoa wa Singida. Kwa taarifa tu kidogo, wilaya Ikungi ni moja kati ya wilaya ambayo inapatikana katika mkoa wa Singida. Wilaya Ikungi ni wilaya ambayo ina halmashauri moja, halmashauri wilaya Ikungi, ina kata 28, ina vijiji 101 na ina vitongoji 539. Na kwa mujibu wa taarifa za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, wilaya Ikungi na wakazi 411,262. Ndugu wananchi wenzangu, kwa ufupi kabisa ningependa kutumia fursa hii kueleza baadhi ya mafanikio ambayo tumeyapata katika wilaya Ikungi chini ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini katika sekta ya afya ya wilaya yetu hii tumefanikiwa, tunashukuru sana. Tumekuwa na hospitali ya wilaya. Hospitali hii ya wilaya inatoa huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika maeneo mbalimbali. Hata mwanzo huduma hizi zilikuwa zinapatikana katika hospitali za private, lakini sasa kupitia Mheshimiwa Samia amehakikisha kwamba wilaya mbalimbali nchini ikiwemo wilaya Ikungi wanakuwa na hospitali ya wilaya ambayo hospitali hiyo inakuwa na huduma mbalimbali, ikiwa ni pamoja huduma ya uzazi, hii yote kwa njia ya kawaida na njia ya operation. Kwa hiyo tunashukuru wazazi wetu wote, dada zetu wakitaka kujifungua wanafika hapo hospitali ya wilaya wanajifungua. Kama ni kwa operation wanafanya operation, lakini kama ni kawaida pia utajifungua vizuri na kusaidia katika kuokoa maisha ya mama na mtoto.
Kwa jina naitwa Warda Marco Mtiti kutoka Yauka, ni mkulima. Nimekuja juzi saa 10 kupatiwa huduma ya upasuaji. Madaktari wamenipatia huduma nzuri, wakanifanyia upasuaji. Mtoto alikuwa ametanguliza mkono, wamejitahidi kwa njia zao zote kunipatia huduma mpaka hadi sasa naendelea vizuri. Nawashukuru kwa huduma hii na Mungu azidi kuwazidishia. Nashukuru serikali ya Tanzania. Namshukuru Mama Samia kwa kutupatia huduma nzuri. Pia namshukuru Mungu naendelea vizuri pamoja na wenzangu ambao tuliohudhuria hapa.
Lakini kuna huduma ya baba, mama na mtoto inapatikana hapa katika wilaya yetu. Lakini kuna huduma ya wagonjwa wa nje pia vile vile inapatikana katika hospitali ya wilaya Ikungi. Kuna huduma za kulala kwa wagonjwa zinapatikana hapa, lakini kuna huduma za maabara. Vipimo ambavyo vipo hapa vinatoa huduma mbalimbali za maabara, zinasaidia sana katika kutambua magonjwa mbalimbali na kuwasaidia madaktari katika kutambua magonjwa hayo ili kusudi kuweza kutoa tiba ambayo ni sahihi na kuwaponya wananchi wetu. Lakini pia kuna huduma za mionzi ambazo zinapatikana katika hospitali yetu ya wilaya Ikungi, ambayo mionzi hiyo ni pamoja na ultrasound pamoja na x-ray. Hizi ni huduma huko awali ziliwalazimu wananchi wetu kufika maeneo ya mbali mjini, tena katika hospitali za private kwenda kutafuta huduma hizi. Lakini tunapozungumza sasa, huduma za x-ray, huduma za ultrasound zinasaidia sana sana katika ama zinapatikana katika maeneo yetu, na huduma hizi kimsingi zinasaidia sana katika kuokoa maisha ya mama na mtoto, kwa sababu tunafahamu wazi kwamba ikifika wakati wa mama kwenda kujifungua ni lazima tufanye ultrasound kujua mtoto amekaaje, kujua njia ya uzazi imekaaje. Hayo yote yanapatikana katika hospitali yetu. Kwa kiwango kikubwa tumefanikiwa kupunguza vifo vya mama na mtoto, ambayo inasaidia sana hizi huduma kuwafikia wananchi wetu.
Kwa kweli huduma ya Ikungi ni nzuri kabisa. Na tunazidi kuwaombea madaktari wote wa hapa Ikungi wazidi kutupatia huduma nzuri kama hii.